Na mtazamaji, karibu maskani. Tuanze na vidokezo ambapo wajumbe wa bunge la kaunti ya Wajir wakiongozwa na Spika Abdille Yussuf wameelezea wasiwasi wao kuhusu kutoweka kwa njia ya kutatanisha kwa meneja wa kituo cha huduma mjini humo. Wakizungumza katika kikao maalum, madiwani hao wametaka vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka huku wakishtumu serikali kwa kimya na uzembe katika uchunguzi. Hussein alionekana mara ya mwisho Julai 8 baada ya kuhudhuria hafla ya umma pamoja na waziri wa utumishi wa umma. Sasa bunge la kaunti linataka wizara ya usalama wa ndani na idara za ujasusi kufafanua juhudi zilizochukuliwa kumtafuta, likionya kuwa ukimya ama kimya kinachoendelea kinaweza kuathiri imani ya wananchi kwa serikali.
We express grave concern over the explained disappearance of Mr. Hussein Abdirahman Mohammed, a respected public servant who vanished without trace on 8th July 2025. This matter is not only troubling to his family and colleagues, but it also raises significant questions about the safety and security of public servants in this country.
We appeal to all security agencies, law enforcement authorities, and the general public to assist in effort to locate our brother Hussein. Any information, no matter how small it is, could be vital in helping bring him home safety, our brother. If you have any information about Hussein whereabout, please contact to your nearest police station or reach out to the family directors.
Na viwango.